Akaweka hali maalumu ya mtu kuwa na mbwa, akasema illa kalba harthin au mashia, isipokuwa yule ambaye anamiliki mbwa kwa ajili ya kumlindia mashamba yake na mazao yake kwa ujumla, lakini pia yule mbwa anayemlindia wanyama wake na mifugo yake kutokana na wale wanyama wakali wenye mtindo wa kula wanyama wa kawaida. Kama hili halitoshi, ndugu yangu Muislam, nenda tena katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1575 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtana kalban, mwenye kumiliki mbwa, mwenye kulea mbwa, mwenye kufuga mbwa, laisa bikalbi saidin wala mashiyatin wala ard, mbwa ambaye si mbwa kwa ajili ya kumwindia wanyama huko porini, na wala si mbwa kwa ajili ya kumlindia mazao yake na mashamba yake, na wala sio mbwa kwa ajili ya kumlindia ardhi yake. Fa innahu yanqusu min ajrihi qiratani kulla yawmin, kwani hakika yake hupungua katika amali zake, hupungua katika matendo yake, hupungua katika thawabu zake kila siku qirati mbili. Nini maana ya qirat? Maulama wameikhtilafiana juu ya neno la qirat. Wako waliosema qirat ni malipo makubwa sawa na jabali, qiyasan, wakachukua kiasi kutokana na hadithi ya Bwana Mtume iliyo sahihi na iliyo sarihi pale aliposema mwenye kuswalia jeneza ya Muislam, mwenye kuswalia janaza ya Muislam na akaisindikiza hadi makaburini, huyo hulipwa qirati mbili ya malipo. Masahaba wakauliza nini qirat? Akasema mithlu ljabalaini ladhimain, hayo ni malipo kede kede, malipo mazito kabisa, thawabu kubwa kama milima miwili mikubwa. Na wengine wakasema qirat katika hadithi hizi, Allahu a'lam, ni vipimo vya Allah, ni ilmu anayoijua Allah. Lakini Muislam tosheka na jambo moja, kitendo cha kuwa na mbwa kifashion, kitendo cha kuwa na mbwa kwa ajili ya kuiga, kitendo cha kuwa na mbwa kwa sababu unaishi na wazungu. Asubuhi wewe na mbwa wako mnatoka pamoja, umekamata kamba yako, kamba yake, una kikaptura yako ya kishikaji, baharini unafanya mazoezi yako na mbwa wako. Bwana Mtume anakwambia kila siku iendayo kwa Allah hupungua thawabu zako katika akaunti zako. Yani mbwa kiufupi watakufilisi hapa duniani hadi akhera, na watakomba thawabu zako zote. Ikiwa kila siku iendayo kwa Allah malipo yako hupungua kwa sababu ya kufuga mbwa, kwa sababu ya kumlea mbwa asiyekuwa wa mawindo, asiyekuwa wa kuchunga mifugo, asiyekuwa wa kulinda mazao yako na mashamba yako, ni mbwa wa fashani tu wa kuiga. Bwana Mtume anakwambia malipo yako hupungua kila siku iendayo kwa Allah jalla fi ula, qirati moja, na hadithi nyingine qirati zilizo mbili. Yani thawabu zenyewe tulizo nazo zama hizi ni tia maji tia maji, hatuna thawabu kihivyo kwa namna tulivyo Waislamu wa sasa. Thawabu hizo hizo kiduchu zinazidi kuporomoka kila siku iendayo kwa Allah kwa sababu ya kuishi na mbwa. Waislamu, kama hili halitoshi tena, Alimamu Muslim rahimahullahu taala katika sahihi yake anapokea hadithi nyingine kwa nambari 1574, Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika kusisitiza na kukokoteza, man iqtana kalban, mwenye kumiliki mbwa, mwenye kufuga mbwa, illa kalba mashiyatin, isipokuwa mbwa kwa ajili ya kuchunga wanyama na mifugo, isipokuwa mbwa kwa ajili ya kufuga, kwa ajili ya kulinda mifugo na wanyama kwa ujumla, au kalba saidin, au mbwa kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya kukuwindia wanyama. Naqasa min amalihi kulla yaumin qirat, hupungua kila siku katika amali zake qirati moja. Hadithi sahihi kabisa nilizowasomea mbele ya hadhara yenu, moja inasema zinapungua qirati moja katika malipo yako, nyingine inasema qirati mbili. Kwa haraka haraka, ni mara ngapi umewahi kusikia malipo yako yanapungua kila siku kwa sababu ya kosa fulani, kama kosa ya kufuga na kulinda mbwa? Waislamu, kabla sijaenda katika pointi ya tatu, nirudi katika pointi ya pili. Huenda baadhi yetu tukajiuliza, je, nini hukumu ya kuwa na mbwa nyumbani kwako? Maana hadithi zote zinaonyesha mbwa aliowaruhusu Bwana Mtume ni watatu tu. Mbwa kwa ajili ya kukulindia, kwa ajili ya kuwinda wanyama, mbwa kwa ajili ya kukulindia mifugo, na mbwa kwa ajili ya kukulindia mashamba. Majumba yako wapi hapa? Nini hukumu ya kufuga mbwa kwa ajili ya kukulindia nyumba yako? Lilulamai fi lmasalati qaulan, maulamaa wana kauli mbili katika masala haya. Je, nini hukumu ya mbwa kwa ajili ya kulinda nyumba? Kauli ya kwanza ni ya maulama waliosema la yajuzu ittikhadhu lkilabi lihirasati lbuyut, haifai kufuga mbwa kwa ajili ya kukulindia nyumba yako. Ushahidi wao wanasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, istithnai aliyoileta mbwa aliyowataja ni watatu tu: anayewinda, anayechunga chunga mifugo na anaye kulindia mashamba. Hii kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya maulama ni wale maulama waliosema inafaa mtu kuwa na mbwa akawa anamlindia nyumba yake. Kiasi yao ni nini? Wakasema karuhusu mbwa kwa ajili ya kulinda na kuchunga na kuchunga chunga mifugo yako, na karuhusu mbwa kwa ajili ya kukulindia mashamba yako. Wakasema shamba na nyumba hakuna tofauti. Fa idha ajaza iqtinaa alkalbi lihirasati almashiyati wazar'i famin babi aula an yajuza lihirasati albuyut. Wakasema ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameruhusu mbwa anayelinda wanyama na anayelinda mashamba, wakasema ni mimbabi aula iwe halali mbwa anayelinda nyumba. Wakasema kwa masharti lazima awe umemchukua kwa ajili ya ulinzi. Walioruhusu katika maulama wakasema uchukue kwa ajili ya ulinzi kweli, na isiwe kwa ajili ya fashion, kwa sababu marafiki zako wana mbwa, kwa sababu na marafiki wazungu wakija kwako wakukute na wewe una mbwa wa German, una mbwa wa Faransa, na wewe unakaa kizungu zaidi. Hivi ndivyo maulama walivyoikhtilafiana, ndugu yangu Muislamu.
Tayib, nini sababu? Huenda baadhi yetu tukataka kujua kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aharamishe Muislamu kumiliki mbwa au kufuga mbwa isipokuwa katika hali tatu. Nini tatizo? Kipi alichokisema Bwana Mtume na yapi aliyosema na zipi sababu na zipi illa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili tena ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu. Namwomba Allah sote atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ma sababu tahrim, anasema tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu 7 marratin ulahunna biturab, usafi wa chombo cha mmoja wenu pindi mbwa atakaporamba. Unapomfungua mbwa pale nyumbani kwako anaramba vyombo. Bwana Mtume anasema tahara na usafi wa vyombo vyenu pindi ambapo mbwa ataviramba uvioshe mara 7. Kibarua cha nguvu, si mchezo, kinakoshwa mara 7. Hii maana yake mdomo wake, mate yake, madenda yake na bakteria na najisi hali ya juu. Na mtume wetu ni mwalimu na daktari nambari 1, anajua msipofanya hivyo mtapata madhara ya kiafya. Unakosha mara 7, moja katika mara hayo anasema ukoshe kwa mchanga. Katika Sahihu Muslim tena hadithi nambari 280, Bwana Mtume anasema idha walagha alkalbu fil inai faaghsiluhu 7 marratin waaffiruhu, mbwa akiramba chombo cha mmoja wenu au chombo kiosheni mara 7 na mara ya 8 mkitakatishe kwa mchanga. Maulama wa sasa wameulizwa vipi sabuni za kisasa, wamesema kama inaweza kuwa sawa na mchanga ikatakatisha na ikaondoa kabisa kabisa, wakasema hakuna tatizo. Unaweza ukakosha na mchanga na juu yake ukapitisha na sabuni au shampu, hakuna tatizo katika hilo. Ndugu zangu, watu wa kuwinda, wacha tuwape faida kidogo kwa dakika 5 nilizozibakisha. Maswali ni mengi sana juu ya mbwa wa mawindo, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewagawa mbwa katika maeneo makuu mawili. Mbwa almuallam, aliyefundishwa akatreniwa, na mbwa wa kawaida, tofauti hao. Mbwa aliyepewa mafunzo ya kuwinda, aliyepewa elimu ya kuwinda, huyo ukimtuma akukamatie swara, swara yule ni halali yako, hata kama atakuwa amemuua. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani na Sunna kwa ujumla vimeturuhusu sisi Waislamu kuwatumia mbwa wakati mwingine, kwa sharti aliyepata mafunzo kumtuma kwenda kukukamatia mnyama wako. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5476, hadithi ya Mi'rad, anasema alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inni ursilu al-kilaba al-muallama, mimi ni mtu wa kuwinda. Zama za Mtume masahaba walikuwa wanawinda, na sahaba huyu ni shahidi tosha. Mimi ni mtu wa kuwinda na mawindo yangu namtumia mbwa.
Ambaye nimempa mafunzo ya kutosha. Fayumsikna alayya, wakati namtuma akamkamate mnyama, wa adhkuru isma Allahi alayhi, nasema bismillah, kamkamate, ndo sharti hilo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, sahaba anataka kujua yuko sahihi hayuko sahihi. Bwana Mtume akasema, idha arsalta alkalba almuallama wa dhakarta isma Allahi alayhi, ukimtuma mbwa aliyepata mafunzo akakukamatia mnyama kisha ukataja jina la Allah jalla fi ulah, fakul, halali yako kula mbwa yule, halali yako kula mnyama yule. Ukimtuma mbwa aliyepata mafunzo akakukamatia mnyama swara na ukasema bismillah, ni halali yako ule katika nyama ya mnyama yule. Sahaba akajiongeza akasema, qultu, nikasema ya Rasulullah, wa in qatalna, ikiwa yule mbwa kwenye kumshika purukushani akamua yule mnyama, swara kafa, kisu akijapita, vipi ya Rasulullah? Mtume akasema wa in qatalna, hata kama atamuua ni halali yako. Kwa nini? Kwa sababu aliyekukamatia ni mbwa mwenye mafunzo. A. B, ulikwisha sema bismillah kabla ya kumtuma kwake. Kisha Mtume akaweka sharti akasema, ma lam yashrakha kalbun laysa ma'aha, mnyama yule atakuwa haramu kwa sharti moja tu, pindi ambapo hakujitokeza mbwa mwingine akampa kampani wakamkamata wawili. Wakimkamata wawili tayari mnyama yule hafai tena kwako, hafai tena kwako. Kwa nini? Mbwa uliyemtuma na ukataja jina la Allah juu yake ni mmoja, yule wa pili hukumnuia jina la Allah. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kumalizia, Qur'ani tukufu inasema katika Suratul Maida aya nambari 4, yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ewe Muhammad, wamehalalishiwa nini? Qul uhilla lakum at-tayyibatu, sema mmehalalishiwa vyote vilivyo vizuri. Wama allamtum min aljawarihi, na mulichowafundisha wanyama kukilinda, kukiwinda, mmehalalishiwa kila kilichokuwa kizuri na kile ambacho mmewafundisha wanyama mliowatrain kwenda kukamata, halali kwenu. Qur'ani Al-Maida sura ya 4. Kisha Qur'ani kasema mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, mnawafundisha mnawatrain hawa wanyama. Mbwa mnamtrain ili awe mwalimu mzuri wa kumkamata yule kile kiwindo. Akasema fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni kila watakachokukamatieni. Wadhkuru smallahi alaihi, na kumbukeni kutaja jina la Allah juu yake pindi mnapowatuma. Faidhan ni halali kula kile alichokukamatia mbwa aliyepata mafunzo, na masharti wanawachuoni wameweka matatu kwa haraka haraka. Sharti la kwanza, ili kiwindo chako kiwe halali, lazima mbwa yule awe amepata mafunzo. Sharti la pili, lazima uwe umesema bismillah, songa mbele, kamkamate. Sharti la tatu, mbwa yule asiwe kapata tamaa, umemkuta na yeye kashaanza kuchukua chake mapema. Maana kuna mbwa mwingine unaweza kufika pale kashaanza kumla na njaa, akigusa tukala, haramu kwako, mwachie yeye. Sharti la tatu. Sharti la nne, muwindaji asiwe katika ibada ya haji au umra, bimaana amekwisha nuia kufanya ibada ya haji na umra. Khutba yangu naimalizia nini hukumu ya kuuza na kununua mbwa? Sikiliza, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1944, hadithi ya Abi Juhaifa anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an thamani al-kalbi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekataza kuuza na kununua mbwa.
Hayya ala al-falah.